Wapeni mfano ili nanyi mfanye vivyo hivyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, mwanzo wa adhimisho hili tumekumbushana yale ambayo tunayatekeleza, kwamba tumeingia rasmi katika Triduum, siku tatu kuu za Pasaka. Na katika siku hizi tatu kuu za Pasaka, leo mkazo unawekwa katika sakramenti ya Ekaristi na sakramenti ya daraja. Leo ninawaalika tujitafiti mioyo yetu, tujipime kuhusu mitazamo yetu, hasa kuhusu sakramenti ya daraja. Lakini kabla ya kuingia huko, napenda nimshukuru Mungu pamoja nanyi kwa kuwa tunapita katika kipindi cha baraka ya miito mingi. Ninyi vijana wetu mlioko hapa kutoka majimbo yote ya Tanzania na pengine wengine wachache kutoka nje, ni ushuhuda wazi wa zawadi ya miito ambayo Mungu ametuzawadia. Wito huu ambao mnautafakari na mnauchuchumilia sio mastahili yako wala ya familia yako wala ya mtu yeyote. Ni zawadi ambayo Mungu anakupa kwa huruma yake. Lakini je, ni mitazamo gani inayotuongoza? Ni mitazamo gani inayotawala katika kuenenda kwetu, katika kujiandaa kwetu, katika kujipima kwetu? Haitashangaza endapo miongoni mwenu watakuwepo ambao wanafikiria wito wa upadre kama ni wito unaokuinua, unaokupa fursa, unaokufanya ukae juu ya kiango tofauti na wengine, unaokufanya uonekane kuwa bora. Na mkifanya hivyo, wala sitawashangaa sana, kwa sababu hata wale mitume wa Yesu nao walikuwa nao pia migogoro ya mitazamo. Yesu aliwafundisha mara kadhaa juu ya maana ya wito wao, juu ya maana ya ufuasi. Lakini mkumbuke kwamba kuna fursa ambapo walilumbana, nani aliye mkubwa kati yao, nani zaidi, nani wa maana, nani bora. Ninyi inawezekana msilumbane, lakini hilo halitakuwa limeondolea kishawishi cha mitazamo hovyo, mitazamo mibovu kuhusu uelewa wenu juu ya wito wenu. Leo katika Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatoa fundisho zito, fundisho kwa wafuasi wake. Ameamua kufanya kazi ya kitwana Kazi ya mtumwa, kazi ya mtumishi ya kuwanawisha au kuwaosha wafuasi miguu. Nirudie kwa kusisitiza, katika enzi za zama za kale, waliofanya kazi ya kuwanawisha wengine miguu walikuwa ni watumwa, na Yesu alilijua hilo vizuri. Lakini pamoja na kulijua, hakuona aibu kujishusha, hakuona aibu kujinyenyekesha, hakuona aibu kujifanya kuwa mdogo kuliko wote na mtumishi wa wote. Na ndiyo maana ameamua kuwanawisha wafuasi wake miguu. Petro alidhani kwamba anampa Yesu heshima kwa kukataa asinawishwe na Yesu. Ndiyo, na hilo kwa sababu ya mtazamo aliokuwa nao kuhusu Yesu ni nani na ni nini ambacho kinafaa Yesu afanye na Yesu asifanye. Kumbe Yesu anamsahihisha, kama nisipokunawisha wewe, huna ushirika na mimi. Sahihisho hilo ambalo Yesu analifanya kwa Petro, ninaomba limguse kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, hasa kwa namna tunavyoelewa wito wa upadre, kwa matamanio tuliyo nayo kuhusu upadre na kwa vipaumbele tunavyojiwekea katika maisha ya upadre tunayoyaendea. Yesu ametufundisha utumishi, ametufundisha udogo, ametufundisha kujishusha na kujifanya mtumishi wa wote. Nawe unayenisikiliza, uko mfuasi wa Kristo, Kristo ambaye hakujibakiza, amejishusha akajifanya mdogo kuliko wote, hata kwa kiwango cha kufa msalabani, kifo cha aibu, ili atukomboe. Sisi tunao dai kwamba tuko wafuasi wake, inatubidi tupende kujishusha, tuwe tayari kuwa watumishi, watumishi wa wote. Tuwe tayari kuwa watumishi, tukiwaosha wengine miguu, tukiwaosha wengine kwa sala zetu, tukiwaosha wengine kwa utumishi wetu, tukiwaosha wengine kwa mfano wa maisha yetu. Hilo ni changamoto, lakini ni changamoto ambayo ni lazima tuikabili na tuipalilie kwa namna inayostahili. Kama Yesu amejishusha hata akakubali kuteswa na kufa kifo cha aibu, anataka na sisi tujishushe, tujinyenyekeshe, tukubali kuwa wa mwisho kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa utakatifuzo wa watu wake. Ndugu zangu, nipende kuwaalika na kuwasisitizia umuhimu wa kujenga mtazamo sahihi Umuhimu wa kupalilia tunu zilizo bora. Umuhimu wa kukubali kuwa makasisi watumishi na sio makasisi watawala, makasisi mabwana au makasisi wapiga maisha. Inawezekana kwamba baadhi yenu mkawa mko kwenye mtazamo sahihi, wengine pengine mkawa mmeshajijengea mtazamo kwamba mimi upadre ninaouendea utakuwa wa sampuli hii. Niombe nikualike mapema ujipime vizuri, ujitafakari kwa kina na kujiwekea mtazamo ulio sahihi, mtazamo ambao sio wako bali ni wa Kristu mwenyewe aliyekuita bila mastahili yako na anayekustahilisha ushiriki ukuhani wake. Muombe sana Mungu kusudi awaangaze kwa Roho wake Mtakatifu, muweze mkajenga mtazamo sahihi, vipaumbele sahihi, mwelekeo unaompendeza Mungu na kumtukuza. Leo nawaalika tuwaombee mapadri wetu wote, waendelee kuwa zawadi ya Mungu kwa watu wake, waendelee kuwatangulia kwa mfano wa maisha, waendelee kuwatakatifuza watu kwa sala, kwa mafundisho, kwa mfano wa maongozi yaliyo bora na kwa kila fadhila iliyotukuka. Aidha, tuendelee kumwomba Mungu kama alivyowagusa ninyi mkaanza safari ya kutafakari wito wenu, aendelee kuwaita vijana wengi wema, wenye afya, waadilifu na watakatifu, wamfuate na wamtumikie kama makasisi wake. Mwanzo wa adhimisho hili nilitamka kwamba tunaadhimisha sakramenti mbili pacha, sakramenti ya daraja na sakramenti ya Ekaristi. Sakramenti hizi mbili zinabebana, zinategemezana. Tunahitaji mapadre ili kuadhimisha sadaka ya Bwana, na tunahitaji sadaka ya Bwana ili kulihuisha kanisa. Ndugu zangu, kama tunavyopaswa kuenzi daraja, vivyo hivyo tuienzi Ekaristi Takatifu, na tuienzi kwa kuiadhimisha kwa staha inayotakiwa, kwa uelewa unaotakiwa, kwa heshima na uadilifu unaotakiwa, kusudi iwe kweli ni chakula chetu, iwe kweli ni nguvu ya Kristu ndani yetu. Amani ya Kristu iwe nanyi.